Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Zahoro, Mheshimiwa Mulugo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Kwanza naunga kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa bajeti ya serikali kuu. Lakini jambo la pili, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa ambalo anaenda kufanya, kwamba kila fedha inayokusanywa inapelekwa katika kuendeleza miradi ya wananchi. Hili ni jambo kubwa sana. Ndio maana leo waheshimiwa wabunge, kila mbunge akisimama hapa atataja mradi ambao umefanyika katika jimbo lake. Na hiyo ndio siasa, hiyo ndio kazi ambayo umma unahitaji ifanyike. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa bajeti nzuri sana ambayo ameisoma hapa bungeni. Watanzania wengi wanasubiri tu utekelezaji wa ahadi kemkem ambazo zimetolewa na wana matumaini makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali pia kwa kuondoa ada katika kidato cha 5 na cha 6. Niombe tu mambo mawili yafuatayo katika eneo hili. La kwanza, ni vizuri tukaweka wazi kwamba hii ni elimu bila ada, sio elimu bila malipo. Kuna confusion kubwa kwa wananchi kule kwamba kuna baadhi ya maeneo wazazi wenyewe au shule yenyewe au jamii ambayo inazunguka shule wanapanga mipango ya maendeleo, na kuna watu ambao wamesoma katika eneo hilo, wafanyabiashara, watumishi ndani na nje ya nchi, wanapanga mipango ambayo wanaweza kuchangia kuboresha shule yao. Sasa ukisema kwamba ni elimu bila malipo, watu wengine wanakataa kuchangia kwamba elimu ni bure moja kwa moja. Kwa ni vizuri Mheshimiwa Waziri akaliweka wazi nadhani wa TAMISEMI kwamba wananchi wajue ada imeondolewa. Lakini pale ambapo mwananchi anaweza kuchangia maendeleo ya shule yake ama ya msingi ama sekondari, anaruhusiwa kufanya hivyo bila kushinikiza na bila kuwakandamiza wale ambao hawana uwezo kufanya hivyo katika maeneo hayo, na watoto wasibaguliwe katika mashule. Mkisaidia hilo, mtafanya watu wawajibike katika maeneo yao, itapunguza mzigo wa bunge pia kwa serikali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nijielekeze kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili ni eneo wizara zote ambazo wamezungumza hapa, fedha hizi zote mwisho wa siku zinaenda kwenye mikoa, zinaenda kwenye halmashauri. Hili ni eneo ambalo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akijipanga vizuri na timu yake, na najua uwezo wao nao, atasaidia Mheshimiwa Rais, atasaidia serikali, atasaidia pia na chama kiendelee kushinda katika maeneo yale, kwa sababu miradi itatekelezwa vizuri na kuondoa manunguniko. Ibara 145 ya katiba yetu na ibara 146 imeelekeza kwa nini kumeanzishwa serikali za mitaa, lakini pia imeelekeza madaraka ya watu waliopo kule ambao wanafanya kazi ya maendeleo, na lengo kuu ni kupeleka miradi ya maendeleo katika maeneo yale. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili tunayo shida kubwa, na hapa hatuwezi kuficha. Tuna shida kubwa ya usimamizi wa miradi na uongozi, ama kwenye mikoa ama kwenye wilaya au kwenye halmashauri, kwa sababu unakuta baraza la madiwani wamepanga mipango yao kulingana na vipaumbele vyao. Hao wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge, Mheshimiwa Rais wameenda kuomba kura kwa Watanzania, na ili uchaguliwe lazima utoe ahadi kwamba hapa hakuna kituo cha afya, utaleta lini? Hapa hakuna maji, mtaleta lini? Hapa hakuna shule, mtajenga lini? Sasa kama madiwani katika halmashauri zetu na wabunge wamepanga mipango yao, alafu wanakuja maagizo ambayo kwa kweli sio sawa sawa. Kama mbunge na halmashauri yake walipanga kujenga kituo cha afya eneo A, oda ikatoka kwenye mkoa au kwenye wilaya ikasema hamisha kutoka A peleka B, huo ni mgogoro tayari, kwa sababu mkurugenzi anakuwa stranded. Yaani kuna oda ya mkuu wa wilaya mahali anaambia hamisha fedha, lakini sheria inasema mkurugenzi hawezi kufanya jambo ambalo madiwani hawakukubali, lakini anaogopa kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ameniagiza. Sasa huyu mtu anaweka katika mazingira magumu sana katika kutekeleza kazi yake. Naomba jambo hili liwe wazi ili lisimamiwe vizuri. Lakini vile vile ni wakati mwafaka kupitia sheria ya serikali za mitaa. Vitu vingi tulikopi na kupesti tangu wakati wa ukoloni. Kwa hiyo kwa wakati wa sasa hivi inawezekanaje mbunge katika eneo lake wamepanga mipango? Yaani mimi nimesema kwenye kata yangu Lese Bumera nitapeleka kituo cha afya. Tumekubaliana, mimi niko bungeni hapa, kuna mtu mwingine anaagiza hamisha fedha. Wakijenga hicho kituo, mbunge ukienda jimboni, wananchi wanasema huyu mbunge hakutupenda, tusingepata kituo cha afya kama sio DC au RC. Maana yake mbunge alikuwa very unpopular katika eneo hilo. Hili lazima waheshimiwa mbunge tuikatae. Tukubaliane kwamba ni lazima mipango tuliyopanga isimamiwe. Anaenda kuomba kura za rais za Chama cha Mapinduzi, Sio mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, ni mbunge, diwani, mwenyekiti wa kitongoji na mheshimiwa rais mwenyewe. Tusichanganyane katika miradi ya maendeleo. Huu ni mgogoro ambao ipo. Nimeambiwa kuna maeneo hapa Kondoa shida ilitokea, kwa mheshimiwa Kigwangalla shida imetokea, kule Tarime vijijini shida imetokea, Kigoma shida imetokea. Sasa hili jambo waheshimiwa bunge, nataka niwaombe ofisi ya Rais TAMISEMI, ni lazima tukubaliane utaratibu kwa waheshimiwa bunge na madiwani. Hatuwezi kuendeshana hapa kama magari mabovu. Yaani mbunge anakuja hapa anasimama, najenga hoja, napata fedha, yuko mtu kule anabadilisha miradi. Haiwezekani. Haiwezekani, tukubaliane. Kwa Naibu Spika ni sana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa. Taarifa.
Asante.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Nimshukuru Mheshimiwa Waitara kwa mchango mzuri anaotoa. Nataka nimpe tu taarifa kwa mchango wake mzuri anaoendelea nao kwamba hata wilaya ya Rorya baraza la madiwani pamoja na wananchi waliridhia kujenga kituo sehemu A, lakini maelekezo yakatoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ofisi ya RASI na DC, wakahamisha kutoka sehemu A wakapeleka sehemu B. Hivi tunavyozungumza mgogoro ni mkubwa kweli kweli kule na haijataka. Kwa hiyo nataka niendelee kumwekea tu Mheshimiwa Waitara kwamba anachokisema ni sahihi na kinatokea kwenye majimbo na waziri wa TAMISEMI analifahamu. Kwa hiyo ni vyema waziri akalitolea maelekezo mapema ili mgogoro isiendelee maeneo mengi kwenye nchi hii.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kuacha kupokea taarifa tamu kama hiyo. Nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika na serikali usikie vizuri. Katika eneo ambalo mnapaswa kumsaidia Mheshimiwa Rais ni eneo la kuimarisha serikali za mitaa. Hilo lazima mpigie mstari. Kwa sababu hata nimekaa hapa bunge nimeambiwa Vunjo kuna mgogoro. Umeambiwa Rorya. Tena kule Rorya nimeona kwenye mitandao mkuu wa mkoa ameagiza DC asimamie. Can you imagine kwamba baraza limeamua, mbunge yuko bungeni anaongea mpaka na waziri wa TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ameandika message kumwagiza RC wa Mara. Yule amemwambia DC endelea. Msingi wa kituo cha afya anachimba DC peke yake pale. Sasa mwenyekiti wa kijiji amekamatwa, yuko ndani wiki ngapi sijui sasa. Wananchi wamekamatwa na wananchi wamegoma. Lakini naona ofisi ya rais haijachukua hatua. Nataka niwaambie waheshimiwa viongozi na wabunge, hasa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, katika eneo ambalo tutasaidia hapa kuendelea kutawala nchi vizuri ni kuimarisha serikali za mitaa. Miradi mliopangwa ni lazima isimamiwe na mbunge, na mbunge, na mbunge lazima uwe na sauti ya miradi kwenye eneo lako, na diwani lazima asimamie. Haiwezekani RC anakuja eneo, yani naomba niishie hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika na bunge kwamba eneo hili kwa mfano, mkiangalia nchi nzima utakuta RC anaenda mahali ndio anawajibisha watumishi. Hawa ni wakuu wa mikoa watendaji. Niambie ni lini ulimuona katibu tawala kama mkuu wa utumishi anasimamia na kuongea utumishi wake? Lini uliona kwenye mikoa yetu? Maeneo yote wale waliosimamishwa ni wakuu wa mikoa. Sasa kwa nini tuna DC pale, tuna katibu tawala mtumishi mkuu wa utumishi, tuna mkuu wa mkoa kule? Tunataka watu wafanye kazi zao, watumishi wa halmashauri zetu. Ndio maana kuna wizi, ndio maana kuna wizi mkubwa sana, kwa sababu watu baada ya kuelezwa wanatishwa. Yaani mtu akija kwenye kikao ameita waandishi wa habari, anaambia simama wewe, wewe ni mwizi. Watu wamesimamishwa miezi mitatu sita, wengine watoto wa kike. Mimi na message hapa, yuko mtumishi mmoja kule Tarime anaomba muone Mheshimiwa Rais kama mwanamama mwenzake amsaidie, kwa sababu ametishwa, kasimamishwa kazi, hakusikilizwa na hivyo mtaani.
Asante.
Lakini
Kengele ya pili ya Mheshimiwa Waitara.